Posti picha kumtakia Mheshimiwa Rais heri ya siku ya kuzaliwa. Nadhani nifanya siku ya kesho yake kwa sababu nadhani tarehe 29 possibly ndio ilikuwa ni birthday yake. Mimi kama kazi yangu ambao wengi mnaonifahamu mnaijua kwa sanaa yangu ni ya ucheshi pamoja na acting. Siku zote huwaga sipendi kufanya mambo kawaida. Yaani huwaga napenda nifanye kitu cha tofauti sana kulingana na jinsi ambavyo nafikiria mimi ili kuweza kufikisha sanaa, kwa sababu sipendi kuwa kama watu wengi sana wanaofanya sanaa hii. Kwa hiyo huwaga napenda sana kulifanya jambo ambalo nalifanya liwe na utofauti kidogo kwa kutumia sanaa yangu mimi ya ucheshi. Hiyo siku hiyo nikaamua kubadilisha picha ya Mheshimiwa Rais kwa sababu najua kiti cha urais ni kikubwa sana na kina kazi nyingi sana. Na ili uweze mtu hata kusherehekea birthday yako, sidhani kama ukiwa Mheshimiwa Rais unaweza kuifanya kwa siku hiyo, kwa sababu utakuwa hata katikati unataka tu upulize tu keki, unasikia kuna fatigue imetokea, inabidi uachane na ile keki ukimbizane na mtu mwingine huko. Kwa hiyo ndani ya siku hiyo hiyo nikasema bwana, mimi nitafute sanaa yangu tofauti, kubadilishana na mheshimiwa nafasi kwa siku hiyo ninafanyaje? Basi itabidi mimi nikae kwenye nafasi yake na yeye akae kwenye nafasi yangu. To which nikatumia picha yangu ambayo inatumika kwenye nani ya BSS ambayo ndio ilikuwa ndo picha yenyewe ambayo nilikuwa natumia kwa ajili ya posters. Nikasema ngoja nimuingize kwenye nafasi yangu, labda leo atulie, awe kama mimi, alafu na mimi nichukue nafasi yake ambayo ni nzito sana. Kwa hiyo nikabadilisha, nikachukua kichwa changu mimi nikaweka kwenye mwili wake na yeye kwenye picha yake, Kwenye picha ya mwili wake. Yes, kwenye picha ya mwili wake. Sawa, shukrani, shukrani. Na nikafanya vingine kwenye picha yangu vile vile. Yote hii ilikuwa ni kwa nia nzuri. Ilikuwa ni kwa nia kuweza kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa, na nikaandika kwa siku moja tumebadilishana kazi ili aweze kusherehekea siku yake kwa amani. Kwa sababu kazi ya urais tunajua ndugu yangu, yani ina mambo mengi. Lakini ambalo sikutegemea mimi ni miscommunication ambayo inaweza ikatokea kama ilivyotokea, ikasababisha mimi kuitwa kituo cha polisi, na kama siku ya kwanza nilivyoitwa nikafika kesho yake nikaitikia wito kwa sababu hamna ambaye yuko juu ya sheria. Nikafika kwenda kusikiliza yaliyopo. Nimefika pale, nimefika tu nikaambiwa niko chini ya ulinzi. Baada ya kuambiwa niko chini ya ulinzi, nashukuru kuna vitu ambavyo nilikuwa nasubiri kusikia kwa polisi na nikavisikia kweli, nikasema pale. Nikaambiwa lazima mtu ukishikiliwa lazima uambiwe haki zako. Kama raia, na una haki ya kufanya nini na kutofanya nini ili usije ukajaribia wewe hata kile ambacho kinatakiwa kutokea ukakizidishia matatizo. Nikashukuru polisi wakanisomea haki zangu pale, wakaniambia niko chini ya ulinzi. Ni mara ya kwanza kwa mimi kuwa chini ya ulinzi. Nikachukuliwa simu yangu, nikaambiwa ndio simu umetumia, kwa simu yangu ikachukuliwa. Nikawekwa pale, nikaambiwa sasa itabidi kufanyiwa uchunguzi nyumbani kwangu. Nikauliza kwa nini tunaenda kufanya uchunguzi nyumbani kwangu, kwa sababu posti tumeweka moja kwa moja. Wakaelezea kwamba vifaa ulivyotumia wewe ndio vinatakiwa kufanya nini? Kuchukuliwa. Kwa hiyo kuna vifaa gani umetumia kwa ajili ya kutengenezea ile picha? Nikamwambia nimetumia kompyuta yangu, nimetumia na simu yangu. Kwa hiyo nikawekwa pale chini ya ulinzi, nikasomewa mashtaka kifungu cha 16 na 15 cha cyber crime. Nikaambiwa kwa sasa sio kesi. Hiyo ni kitu ambacho naweza nikawataarifu mapema kwamba sio kesi, bali kuna jalada la uchunguzi unaofanyika. Kwa hiyo limeshafika kwa mwanasheria wa serikali, ndo atasema kama kuna kesi ya mimi kuweza kupelekwa mahakamani au la. Hilo ni jambo ambalo tutaweza kulijua tarehe 18. Na itakuwa tarehe 15 Jumatatu, si ndio? Kwa ndio kitu ambacho tutaweza kwenda kukifahamu. Wengi wetu tunaweza tukawa tunafanya mambo katika nia njema, lakini hauwezi ukajua kwamba either umekosea, umevuka mipaka, hujavuka mipaka. Ni mambo ambayo yanatokea kibinadamu. Katika sanaa yangu mimi, hata niwe na nia njema, kuna watu wengi sana wanaweza kuichukulia katika hali ambayo wanaichukulia wao, kwa sababu wote tumekuwa katika mazingira tofauti na kila mmoja anajua anachokifikiria. Mimi sasa hivi nitasema no, mwingine atasikia yes, mwingine atasikia hapana, mwingine atasikia no, mwingine, yani kila mmoja ataichukua katika jinsi atakavyoichukulia yeye. Nikimkosea mtu yoyote, sina budi kumwomba radhi kwa yeye kuudhiwa na lile jambo ambalo mimi nimelifanya. Kwa hiyo kwa posti yangu mimi ambayo mimi nimeiweka Kuweza kumtakia Mheshimiwa Rais heri ya siku ya kuzaliwa nikiwa na nia njema tu ya kuweza kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa. Kama itakuwa imemkera yeye Mheshimiwa Rais, kwa sababu silijui, hajanitaarifu kuhusiana na hilo swala. Kama itakuwa imemkera, mimi naomba nimwombe radhi yeye kama yeye, kama baba yangu, Mheshimiwa Rais wangu, mmoja kati ya watu ambao wamefanya mambo makubwa sana na nawatakia heri sana katika mambo wanayofanya wao. Kwa hiyo yeye kama yeye, naomba nimwombe radhi kama hii picha ambayo mimi nimeiweka itakuwa imemkera yeye. Tukiachana mambo yote ya sheria, yani sheria weka pembeni, tunaongea tu katika hali ya ubinadamu. Kama kitu nimekifanya mimi ambacho nikiwa na address mtu moja kwa moja, nimekuaddress hata wewe mtangazaji sasa hivi ukakerwa na jinsi nilivyokuambia wewe, achana na sheria yote, either nimekosea kisheria, sijakosea kisheria. Kama wewe umekerwa kibinadamu, morally, sina budi kuja kukuomba radhi wewe kama wewe. Na ndio jambo ambalo mimi nikasema naomba nilifanye. Kama nilifanya publicly, sina haja ya kwenda kumwomba Mheshimiwa Rais radhi privately. Huko nilikolifanyia basi nabidi nitakuja nimwombe radhi huko huko yeye kama yeye, ili tukutane tu huko juu kwa juu tuweze kuambizana kwamba jamaa, Mheshimiwa Rais, mimi nimelifanya hili jambo liko kwa nia njema, lakini sana kuomba radhi kama umeweza kukerwa na hili jambo langu. Kulingana na kwamba ndugu zenu mimi mwenyewe napenda kuwepo uraiani. Kwa hiyo tusije tukaulizana maswali ambayo yakasababisha mimi nikaenda kule nikaanza kumpigia simu Papii Kocha na TID kuuliza kuhusiana na ushauri wa kukaa ndani nifanye nini. Mambo naweza tukaepuka kidogo. Na msiofu, tuko level ya juu sana hapa tulipokaa. Kwa kama kuna ex wangu yote anataka ingia hapa vuruge vuruge mambo, sidhani kama ashapata nafasi hiyo. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi na vifaa vyenu,